Kwamba
Simletee simiti azibe basi.
Mbona unaongea hivi msichana? Daktari huyu atafanyiwa nini?
ni kiburi, nitamtengeneza tu ili hali wakati utafika wake.
Wacha nikwambie, leo asiponipatia mtoto mimi daktari, mimi niko na yeye. Hata akinitoa kafara mimi leo niko na yeye. Juu polisi wamekataa kunisaidia. Naenda huko polisi wanaongea vituko tu.
Ana pesa huyu naye anampa pesa anaondokea naye.
Huyu mwenye hata akai pesa unasema ako na pesa gapi?
Mtu ana pesa, mimi anakula pesa zangu.
Anazo jameni.
Kwani hizo pesa anaficha wapi daktari?
Huwezi tambua mwenye pesa baba.
Hai.
Kumtambua ngumu. Leo lazima tutapata jawabu. Zakaria, usiwe na wasiwasi.
Naam daktari.
Boma lako litakuwa sawa. Yvonne, tuko hapa tukitaka pia na ukweli
Na ukweli pia ujulikane.
Tuwe.
ujulikane.
Kweli gani?
Ukweli utaupata. Iwapo tupo hapa area hii, mtaa huu na hapa kwako, tutapata jawabu. Juu hapa tuko maeneo haya tukitafuta jawabu. Nikishamtengeneza, nishamtengeneza basi nataka muangalie tu. Mtume macho, ako tayari sahi.
Kuongea utaongea. Si ulikuwa unakosa kuongea?
Na mimi nitashukuru. Mimi madamu nitashukuru Mungu.
Pip, twende home.
Ati?
Twende home.
Ah, babe twende home.
Kwani kunaenda aje?
Twende home.
Kwani kunaenda aje?
Babe twende home.
Hapana we kaa chini.
Twende home.
Hapana, tulia tulia tulia, usiende, usiende, tulia tulia
Ni nini huyu?
Twende nyumbani.
hapa. Hapana, tulia tulia kwanza. Tunataka tulia. Tulia ni nini? Kwani kunaenda aje?
Nisaidie huko.
Kwani kunaenda aje? Eh?
Si umeambiwa ataongea.
Atatuambia yote.
Kunaenda aje? We kunaenda aje?
Atatuambia yote.
Ataongea.
Hapana, mimi siwezi kusaidia. Kwani kunaenda aje?
Yuenda nyumbani kufanya nini?
Asijaribu kuenda nyumbani.
Kunaenda aje kwani?
Si ameambiwa ongea akakataa. Si ameambiwa ongee.
Kunaenda aje? Kunaenda aje kwani?
Hivyo ndivyo daktari ndo.
Atatueleza.
Hapana, mimi siwezi kusaidia. Mimi siwezi kusaidia mimi. Mimi siwezi kusaidia. Eh, kunaenda aje kwani?
Atatueleza.
Eh?
Atasema ukweli huyu.
Kunaenda aje?
Yvonne.
Mimi sijui venye kunaenda.
Daktari.
Kunaenda
Si
Tuko hapa.
aje?
ni ametibiwa, kunaenda aje na ametibiwa?
Nataka tuelewane.
Si amekataa kuongea.
Atatuambia.
Hivyo ndo kunakuwa.
Ala.
Kunakuwa hivyo baba.
Eh?
Zakaria, tutapata jawabu.
Kwani kunaenda aje? Eh.
Ila nimekuambia kwamba wewe unifahamu,
Umeambiwa ongea, hutaki kuongea.
Kunaenda aje kwani?
ila utanijua,
Eh? Hakuna mahali unaenda. Hebu tulia.
utanielewa.
Tulia.
Haezi enda mahali, usijali, haezi enda mahali.
Eh?
Ni nini simu?
Ni nini?
Napigia mtu.
Nani? Kwani daktari kunaenda aje?
Labda anaweza pigia mtoto mahali upo baba.
Napigia Anthony.
Unapigia nani?
Anthony.
Anthony afanye nini? Huyu si unaona?
Kwani kunaenda aje?
Hivyo ndivyo kunaendanga.
Mtoto anaweza patikana?
Yvonne, huyu daktari hata aongei.
Shika uongee na yeye.
Eh?
Ataongea, muda wake utafika baba.
Nimuulize nini? Hata.
Achana na huyu Anthony. Huyu atatuambia ni nini inaendelea.
Hebu
Yvonne,
niambie.
Chukueni hiyo simu yake kwa sahi, haezi mkataa sasa, muangalie nini inaendelea pale ndani.
leta.
Leta, leta nikufungulie.
Shika. Fungua simu. Unasikiaje?
Hebu thibitisheni chenye nimekuwa nikiwaambia jamani. Msisahau chenye nawaambia.
Pana wewe kaa pale utulie. Mimi nipatie mtoto tuende. Nipatie mtoto, nataka mtoto.
Tatafuta jawabu ya matatizo.
Huyu daktari wako ananiharibu.
Anakuharibu aje?
Amefanya nini? Ni nini inaendelea?
Kwani ni nini mbaya? Hatuendi nyumbani, nataka mtoto. Mimi mpaka utanipatia mtoto. Achana, sitaki.
Usiniwache.
Mimi sitaki, nataka mtoto. Mimi ukinipatia mtoto kutakuwa sawa.
Kaa
Nipatie mtoto wangu. Nataka mtoto.
Ni nini Yvonne?
Ni nini? Mimi sijui kitu venye kunaenda. Hebu sema mtoto ako wapi?
Daktari, mbona huyu anabehave hivi?
Hebu nipe mtoto. Nataka mtoto, nataka mtoto.
kaa hapa chini.
Nipatie mtoto.
Utanipige.
Wachana na simu.
Leta nipige.
Ni nini? Unapigia nani?
Napigia mtoto.
Unapigia mtoto simu?
Mtoto tena ako na simu siku hizi. Mtoto ako wapi? Nipatie mtoto.
Mtoto si ana miaka kidogo, anaweza
Miaka
Anasema
piga simu.
2.
anataka kupigia mtoto simu.
Mtoto ako wapi?
Tuko hali za kumtengeneza baba. Haina neno.
Yvonne. Yvonne.
Kuja uone. Kuja
Nini
Mtoto ako wapi?
umuone.
unaoneshwa?
Mtoto ako wapi?
Uonyeshwa nini lakini?
Ni nini anaoneshana?
Wewe kaa huko. Kaa huko.
Huyu ni nini mambo yake ni nini daktari?
Kwani kunaendelea aje?
Tutapata jawabu.
Kunaenda aje?
Mwenye anatutumianga pesa, shika umpigie.
Ana sasa mimi siwezi ongea na yeye.
Shika uongee na yeye.
Mimi siwezi ongea na yeye.
Shika uongee na yeye.
Mimi simjui.
Utaki pesa?
Ni nani anaongea na nani?
Mimi siwezi ongea na yeye.
Utaki pesa?
Simjui, mimi simjui.
Shika.
Hapana, mimi nataka mtoto. Nipatie mtoto.
Hebu leta hii simu.
Nipatie, mimi nataka mtoto.
Huyo ndo mwenye anatutumianga pesa.
Nataka mtoto, nataka mtoto mimi.
Ni sawa.
Mimi nataka mtoto. Kwani kunaenda aje? Niambie kunaendelea aje?
Nasikia joto.
Eh? Kunaenda aje?
Daktari, si unitengeneze.
Nasikia joto na wewe umeleta hii mambo. Daktari nitengeneze.
Ah, wacha kusumbuana, wacha kumsumbua tafadhali, please.
Nitengeneze.
Eh, jamaa, si ukuje ushike huyu demu.
Nitengeneze.
Hebu mwachilie tafadhali.
Achana kusumbua daktari. Daktari wewe. Nani daktari? Simulalie, simulalie.
Yvonne, Yvonne.
Simulalie.
Nasikia joto.
Unasikia joto? Yvonne, hebu tulia, hebu tulia.
Hebu tulia tuone venye kunaenda. Tulia, tulia.
Nasikia joto.
Tulia, hapana. Hiyo ulikuwa unatusi mimi si babe wako.
Hebu tulia. Sasa daktari huyu anasema anasikia joto ya nini?
Daktari, kunaenda aje kwani?
Hata baridi itakuja.
Yvonne.
Nataka mtoto. Si useme mimi nataka tu mtoto, sina haja na wewe.
Eh, jamani Mungu wangu.
Kwani kunaenda aje? Madam, kunaenda aje?
Yvonne.
Mimi nitakufa.
Okay, tuambie mtoto wako wapi?
Mtoto ako wapi? Si useme mtoto ako wapi tunaongea na wewe.
Hamna neno, atatueleza, ila nataka muelewe kwamba tuko hapa tukiwa kazi.
Ni joto ya nini anasikia?
Ni joto ya nini sisikii?
Daktari nitengeneze.
Acha ongea, ongea, ongea.
Si umeambiwa uongee ukakataa kuongea Yvonne.
Ongea tuende, ongea. Mimi hata sijui venye kunaendelea. Eh.
Tulia. Yvonne.
Yvonne, Yvonne, Yvonne.
Yvonne.
Nani wewe mwenye ako Amerika lakini?
Nani ako Amerika?
Nani ako Amerika?
Mwenye natumianga spams za wazee.
Una watu wengine
Atunatumanga nini?
Anatumanga nini?
huwa anatuma nini lakini?
Unatuma nini?
Namtumianga spams za wazee.
Wazee wenyewe.
Au tumia? Unamtumia spam za wazee wenyewe?
Ndio huyu unasema unataka kuongea na yeye?
Yaani watumia vitu nguvu za kiume kwenu. Unawatumia.
Kwani kunaenda aje?
Wauzia vitu pia za mwili, siri za wanaume. Haya basi.
Jamani.
Zakaria umeelewa lakini.
Daktari, nimekupata.
Hii ni hatari jamani. This is really bad.
Hili limekuwa likifanyika na Yvonne na nikakwambia kwamba tutapata jawabu.
Si mimi, ni baba ya Zaka.
Baba zake.
Ebu daktari mtengeneze ndo aongee.
Baba zake. Aya Zakaria, keti kwa kiti chako baba.
Nakupata.
Hey jamani, this is
Wambo, keti kwa kiti chako lakini.
Maneno sasa mimi.
Haya basi, nimekutengeneza, kaketi kwa kiti.
Hey jamani.
Hivi kuna kuanga hivyo?
Ebu amka Yvonne tafadhali.
Nasema ya kwamba, nasema hivi,
Yaani ni hivyo kunaenda mimi. Kai.
si yako sawa sasa hivi.
Ebu keti.
Nataka tuelewane.
Yvonne.
Kwani kuna kuanga hivyo?
Atakuwa sawa?
Daktari atakuwa sawa?
Atakuwa sawa. Ako sawa sasa hivi.
Yvonne. Yvonne.
Yvonne.
Ebu amka. Ebu amka uongee na sisi.
Yvonne.
Umejua nini imekuwa ikiendelea? Unasikia aje? Eh? Unasikia aje?
Daktari ataongea kweli? Daktari ataongea kweli?
Ataongea lakini kwa muda tu.
Acha tujue kwenye mtoto wako saa hizi kwa hii
Ataongea?
Iwapo Yvonne.
simu.
Hmm?
Yvonne.
Amekuwa akituambia kuhusu babako Amerika, na pia amekuwa akisema kuhusu mtoto wako kwa Anthony, na pia amekuwa akisema kuna mtu wako majuu anamtumia dollars.
Hmm?
So katikati hao watu watatu mtoto ako na nani? Simu ndo hii hapa, ujumbe inaonekana. They communicated very early in the morning. This was 5:30 in the morning.
Yes. Yes.
Huyu amemjibu akamwambia, si unaona hizi communication?
Nimeona.
Yeye mwenyewe ndo amezifungua ama ni mimi? Si ndiye alizifungua?
Ni yeye alifungua.
Yvonne, hizi ni communication between you and who? And Anthony. Mtoto ako kwa Anthony, lakini pia Anthony anasema I don't want more trouble. Nilikwambia sitaki deals zako.
Hmm.
You pay me my cut, then niende zangu. Huyu akamwambia so long as uko in this, mimi ndo nita decide whether to live or not.
Wa?
Anthony akamwambia how about the baby?
Hmm.
Police are looking for me. Na pia unajua sitaki kazi waone vitu kama hizi zinanifanyikia. Huyu akamwambia everything is in order. So Anthony anajua kwenye mtoto wako. Secondly, there is also another man. Okay? There is also another man. Calvin, amemsave Calvin.
Yes.
Calvin US.
Sasa
Calvin US alikutext akakupigia, you didn't reply. Amekuuliza how about the two men? Ukamwambia one of them is very troublesome, lakini I'll send Whatever I have like we agreed. Huyu akamwambia I want you to find a strong man. A strong man with a family. Aya, huyu akasema with one child or more than two. Huyu akasema even five.
Wa.
The sperms zitakuwa very productive kwa kazi yetu. Huyu akasema noted. So tuambie ni nini imekuwa ikiendelea Yvonne. Daktari, umesikia hiyo maneno?
Niambie. Naam, naam.
Everything yenye unauza nini za wanaume? Ni nini hizo unauza? Na ilianzaje imefikia to this point Yvonne? Umeambiwa uongee na ndio maana umeshinda hapo ukilia ukisema unasikia joto. Can you be tuambie what is happening?
Tuambie.
Tafadhali. If you don't want to go back to the same situation ulikuwa hapa chini, ukilia hapa chini, just talk.
Tuambie tuone venye kunaenda.
Daktari huyu hataki kuongea, afanyiwe nini?
Basi ushasoma message Wambo.
Okay, tuambie ni nini umekuwa ukiende. Daktari, you are in good position to ask her that. Juu mimi nikimuuliza itakaa ni kama ninamfanyia interrogation.
Okay. Naam, naam. Yvonne. Yvonne. Chanzilishi cha kifo cha mama mko akifahamu lakini
Najua.
kiliendelea vipi?
Lakini si mimi, si ni baba Zack.
Baba Zack.
Mm.
Mkuwa pamoja lakini.
Mm.
Si ni kweli? Kamtoa kafara sio?
Kwa.
Pause kidogo. Nataka sasa.
Yvonne niongee basi lakini. Wasemaje?
Nasema mimi ni deals nilipata za kupata pesa mingi. Na Zack sikuwa na ubaya kusacrifice mamako, lakini bado ilikuwa idea ya mzae wako na
Baba Zack.
babake.
Okay.
Na ilikuwa tunatuma hizo vitu huko majuu, tunapewa pesa.
Vitu gani?
Hizo zenye nimesema hapa.
Vitu gani unaogopa kutuambia na already ushaongea?
Kitu gani? Tuambie.
Hizo sehemu za wanaume.
Sehemu za siri.
Mm.
Watuma wapewa pesa.
Mm.
We.
Okay. Muyapata lakini haya.
Nayafahamu.
Mtoto yu wapi? Jieleze na
Mtoto ako safe. Mtoto nilikuwa nimempeleka kwa beshte ya Anthony.
Sasa mimi daktari.
kwa Beshi Anthony.
Sikuwa nataka kukaa na yeye. Na sikuwa nataka wakae na yeye.
Daktari. Daktari.
Tulia kwanza tumaliziwe na Yvonne.
Okay.
Yvonne wasemaje? Malizia.
Nasema sikuwa nataka kukaa na mtoto. Na sikuwa nataka kumwacha na yeye. Lakini ako sawa.
Kwa nini?
Tungekaa na yeye labda biashara zingekatika. Na sikuwa nataka hiyo.
Ulikuwa na mpango ule ule wa kumtoa kafara lakini?
Mtoto unaenda kumtolea, ulikuwa unataka kumtolea wapi?
Yes. Wasemaje Zakaria?
Sasa mimi swali langu ni mtoto kumbe ako safe. Ako safe ama Yvonne?
Mtoto ako sawa.
Na ako wapi?
For the meantime, sema for the meantime ako sawa cause uko na plans.
Ako kwa beshte.
Uko na kuwa na plan.
Sina plans. Lakini ako sawa kwenye ako.
Tunaweza enda tumpate saa hii.
Hata tutapiga simu tu saa hii, tutaongea na yeye.
Sasa ako safe.
Mm.
Basi usai, kwa hivyo tunafaa tufanyaje? Tumpate vipi? Tunamfuata kule, walete wa mtoto.
Hapana, tutamwendea na Zack. Tutamwendea na Zack.
Tutaenda aje kumbe ukuwe na plan nyingine kwangu pia unimalizie na huko.
Eh.
Hapana.
Najua unaweza kuwa na plan, mimi siwezi jua. Unaongea na plan.
Nilikuwa nazo lakini sasa si zimeisha.
Ulikuwa na plani ya kumuoa Zack pia?
Ulikuwa na plan ya nini?
Uko na plan pia mimi kuniua?
Ai jamani, huyu msichana surely.
Mbona? Mbona sasa nilikukosea nini? Na mimi
Yaani na baba ya huyu bado sijaelewa baba yako ako involved aje kwa hizi maneno.
Hujanikosea.
na nikuulize, nimeona umesema babangu alikuwa involved kwa mambo ya mamangu.
Si bado sielewi.
Nimesema story ya mathe, si mambo ya kuuza hizo vitu.
Asijakataa. Story ya mama ilitoka aje ndio sasa babangu akaingililia hapo ndio mkakuwa na yeye mkaua mama.
Mimi nimekwambia biashara yangu ni ya wanaume si ya wanawake. Hiyo story ya mathe mtaongea na mzae.
So pia yeye anajua vitu unafanyanga.
Sijui kama najua.
Na kitu ingine ni nini ulichukua ulipenda mzae?
Ai.
Hata leo tunaongea story ya mzae surely.
Tuko hapa uongee everything.
Pana, mimi nimeuliza tu swali, nataka tukitoka hapa, sitaki mvurugo tena.
Sawa?
Story ya mzae Wambo, nilikwambia story ya mzae na nikakwambia uongee na Zack. Mimi sikuwa napenda mzae wako.
Oh, ilikuwa haja na pesa. Oh.
Umekuwa na roho ya kupenda wanaume lakini.
Napenda tu bwanangu.
Eh, jamani.
Sasa unanipenda sikatai, sijakataa. Lakini sasa mbona story ya mzae, story ya Anthony, unaona?
Nimesema sipendi wanaume. Nimesema ndio nilikuwa napenda. Kama ni Anthony ilikuwa biashara zangu, baba yako na whoever is on the list.
So you have a big list of men.
Nimesema whoever is on the list.
That means you have a big list of men.
Sasa nikuulize, ile wakati tumekaa na hiyo miaka 6, mbona kuja uniulize uniambie niko na kitu fulani naona pia mimi naweza kupatia do.
Daktari, mimi hapa mahali imefikia hii kesi kidogo inanikalia ngumu na najua you have a lot of questions to ask.
Naam.
Kutokea hapa daktari, what advice do you have? Maelezo gani uko nayo unaweza tupatia kufikia hapa? Jua tuta waste time hapa tukishinda tukiuliza maswali. The thing is utuambie maelezo, maelekezo. Huyu kama kuna kitu ujambo unataka kumwambia huyu mwanamke before tukitoka hapa tunaenda straight kuangalia mtoto. That's all that we want.
Yes. Alafu nipeleke hiyo OB kwa polisi niseme mtoto amepatikana.
Hata polisi wachana na wao.
Oh, sawa. Juu hata hawajanisaidia.
Nafikiri tumeelekezwa kwamba atapeana mtoto mahali huko. Si ndio?
Tunamwendea na yeye.
Mtoto mbona hujasema yu wapi lakini? Ungesema tu taje ni wapi.
Si nimesema ako kwa beshte ya Anthony.
So tukitoka tuende kwa Anthony atupeleke kwa rafiki yake mtoto tutapata.
Hapo kwa Beshi Anton.
Hata Anthony mkimpigia najua kwenye mtoto hapo.
Sawa, aha.
Maelekezo yangu nataka kupeana kwa Zakaria.
Naam daktari.
Zakaria nilikwambia kwamba usiposiba ufa utajenga ukuta. Leo hii umejua kwamba bibi yako Yvonne amekuwa akiuza sehemu za siri za wanaume ulimwengu mzima. Yeyote yuampenda lakini ama yeyote wanapatana anauza siri. Anauza siri za sehemu za ndani. Si ni kweli?
Naam daktari.
Leo hii juu ishakuwa ukuta na alikuwa ameingia kwa hilo tatizo, na kupea maonyo kwamba umfuatilie kwa kina, kwamba asifanye kazi lolote ila akae nyumbani.
Lakini
Ukishaenda pale muende mchukue mtoto, asiende popote pale.
daktari, mimi nikitoka for example asubuhi nikienda kazi na mwacha kwa nyumba.
Niama.
Kwani unataka kusema tena mtarudiana na yeye?
Hapa siwezi. Hapo mimi siwezi daktari.
Unataka kuniacha?
Haya, daktari endelea.
Hapo daktari ni kama sidhani. Sasa kama na babangu wale marafiki zake sitaki. Mimi nataka tu anipatie mtoto, nijue venye nitalea mtoto peke yangu. Ni hivyo daktari.
Kwa hivyo hutaki kabisa.
Daktari ni mimi nimekataa.
Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa, lakini najua amerudia zaidi.
Lakini
Huyu hata akirudia huwezi kaa na yeye daktari.
Hakuna makosa narudia.
daktari wacha nikwambie,
Anyway, daktari tupe tu nini, tupe tu solution to this.
Naam. Mwasemaje?
madam, unajua kwetu kwa kimila ya Waluhya,
Mwasemaje?
babangu babake mkwe akilala na yeye, hiyo ni tabu kubwa sana, hatuwezi rudiana.
Ni laana pia.
Ni laana, ni tabu. Hiyo familia, hiyo ndoa, hiyo wao watoto tena kama nitapata.
Kwa hivyo amaanisha tuvunje hizi ndoa, lakini
Mimi naona nivunje.
mila ya kwenu.
Ya kwetu lazima ivunjwe. Tena kuna nafaa tufanye madhabahu fulani itenganishwe nayo.
Amuna, na sisi tuna madhabahu tofauti na haya yako, tunaweza kuunganisha bado.
Yeye hataki.
Mimi daktari nimekataa.
Wambo usiongee.
Si mimi naongea on behalf of your husband. Yeye hataki.
Juu hayo mateso, hiyo mateso nimepitia daktari,
Wacha kuongea on behalf of me.
Anyway, ni sawa.
sijakuwa na amani, sijakuwa na amani karibu saa hii inaenda mwezi.
It's upon you.
Kwa nyumba sikuli, silali, kazi ndo hatukai pamoja.
Anakuhudumia kama mwanamke lakini kwa nyumba.
Wakati tulikuwa tunakaa pamoja.
Wakati tulikuwa pamoja tulikuwa sawa, lakini venye mimi niliamua, nimeamua nikae maisha yangu. Hata nitafute pia mimi mwanamke mwingine mwenye atanisikia.
Yote yenye nimekuambia hapa na Yvonne akayataja, umeniamini?
Kuamini daktari na kuamini, lakini mimi nitaenda na desturi na mila za nyumbani. Wazee wa nyumbani hawezi kubali.
Hawezi kubali.
Hawezi kabisa.
Una uhakika tukifika maeneo yale pia?
Kufika tunazafika, lakini kwangu uzao wangu utaona utakuwa sasa na shida.
Uzao wangu.
Haya basi, mimi wacha nipee maelekezo kwa Yvonne, nimwambie kwamba kwa muda huu na kuendelea, iwapo utakuwa hai, hamna yeyote unaelekeza kutoa kafara. Hujaumba mtu, hujaumba yeyote.
Akisha,
Kazi yako ni kubeba mimba yenye hujui imetiliwa vipi. Kazi yako ni kuwa watu kwenda kupeana, kuuza siri za wanaume. Leo hii nakuelekeza kwamba hamna yeyote una ruhusa ya kuua na kupenda pia. Haya yote nayakata. Na kuyarudia utakuwa kipofu,
Hey, sasa it's upon you.
hautakuwa unaona, yani maoni yangu. Na ni maelekezo mimi nakwambia, utakuwa kipofu kama utatoa yeyote kafara. Ukiyarudia yani yenye umekuwa ukiyafanya. Unanielewa lakini? Kanisikiza, unanipata vizuri? Maelekezo ukayatie maanani, ukiyapuuza basi sawa.
Hiyo story yote ni sawa nimesikia, lakini nataka mambo yetu watu wawili, mimi na Zack.
Hivyo ni mimi mambo yako nimekata.
La, tutaenda nyumbani.
Hatuwezi, hatuwezi. Unajua nyinyi wa Kikuyu mko na mila zenu. Pia mimi niko na mila zangu.
Leza Waluya, unajua mimi si Mluya.
Mimi nilikuwa nimekupenda sana. Lakini sasa mahali ulikosea, hata heri ungekuwa na Anthony hivyo.
Daktari si umwambie.
Hapo ungekuwa na Anthony ingekuwa fiti, lakini babangu.
Wambosi umwambie. Juu wewe ndio ulianza hii mambo by the way.
Mimi nilianza na nimekuja ndo bwana yako ajue ukweli, lakini umepewa, ye daktari mwenyewe amesema.
Venye ulianza malizia. Huyu wako tukianza, nataka umuongeleshe.
Okay, it's your husband who wants you, not me. Mimi nikiulizwa, mimi si mimi nakutaka, si ni bwana yako. Yeye ndo anafaa aseme anakutaka ama hakutaki.
Madam mimi hapo mila na desturi mimi imekataana.
Imekataana. E, ni hivyo.
Na pia hivyo nataka ujue kwamba wale ile kabila huwa haiachi mtoto, lakini mtoto yuenda naye.
So ye mtoto aendi na mtoto.
Mimi tutaenda na yeye nichukue watu wawili mabeshte zangu tuende tuchukue mtoto. Alafu mimi nirudi kwangu mtoto nipelekee sister yangu. Sister yangu ako ready kumlea, alisema hivyo.
Daktari, asanti sana.
Yes.
Tunashukuru. I hope yeye amesikia kenye umesema na pia ataenda kutilia maanani. Otherwise there is consequences for that.
Nafikiri Zakaria mtoto amejua mahali huko mafahamu, mimi ukaniita yale, mimi ukiniita tena nitakuja kusuluhisha, lakini sasa unajua mtoto mahali huko.
Nimejua.
Kila kitu wajua, elewa lakini.
Najielewa.
Akajieleza akasema atoa watu kafara, lakini sasa nimemfungia. Akiyafanya basi anajua madhara yake. Asanteni, mimi naelekea zangu Wambui.
Asante, nashukuru.
Pia mafans wenye wamekuwa wakinitafuta, nimekawaambia hapo awali, nikawaambia kwamba nimekuwa busy, mambo mengi, muda mchache baba. Asanteni lakini
Asante
Asante, asante.
nashukuru.
daktari.
Shukran. Now it's upon you. When you go out there, you do the opposite of what you've been told. Consequences ni kwako. Uko na kitu unaweza mwambia ama wewe you don't have anything to say?
Mimi kitu ndamwambia, ndaenda nichukue marafiki zangu wawili, tukae kwa pikipiki pale, ndio nichukue mtoto.
Yvonne?